Channel 10.
Na wafanyabiashara wa maduka na mabasi yaendayo mkoani wa mjini Songea mkoani Ruvuma wametoa tamko rasmi la kusimamisha huduma wanazotoa hapo ifikapo Septemba 21 mwaka huu endapo hawatakubaliana na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Binilith Mahenge kuhusu mabasi yaendayo mkoani kutoingia stendi kuu ya mabasi iliyopo hapo mjini Songea.
Makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma Msabila wa Msabila ametoa kauli hiyo mwishoni mwa wiki hii wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mjini humo. Amesema iwapo maombi yao kutaka mabasi yaendayo mikoani kuanza kutumika katika stendi ya zamani ambayo ilisimamishwa kutokana na matengenezo ambayo yamedaiwa yamekamilika, watafanya mgomo na kufunga maduka na kusimamisha usafiri wa mabasi yaendayo mikoani.
Kwa kudai huduma zetu sisi tunaweza kusitisha hata wiki, kwa sababu tunachokidai ni kule kutokunyanyasika, tupewe huduma za msingi na tupate biashara zitastawi panapokuwa na mahusiano mazuri. Kama mahusiano mazuri hakuna, unadhani biashara inawezaje kustawi?
Kwa upande wake, meya wa halmashauri ya manispaa ya Songea Abdul Mshaweji amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na hapa anafafanua zaidi.
Kwa kikao cha baraza tukakaa pale tukabidi tukubaliane. Tulishindana na hivyo, lakini mimi nikawauliza wanayesema stendi hii ianzie mjini ipitie Msamala iende shule Tanga ile Dar es Salaam, wanayesema ndio waseme ndio, wasema ndio wote. Aliyesema sio alikuwa mmoja. Kwa hiyo nikasema walisema nini wameshinda. Hicho ni kikao cha baraza. Na mimi nikasema unatambua kikao cha baraza ndio cha mwisho. Lakini kabla kikao cha baraza kulikuwa na contradiction.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Marieta Msembele wa Channel 10.